Tunapokea vya Mungu, tunapita kwenye milima, tunapita kwenye mabonde, lakini bado anakuwa ni Bwana. Oh, hatui hivi sasa. Sijui mnanielewa watoto Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unanielewa ninachokiongea? Yaani mtu ana kabisa anasema, sikiliza mchungaji, hii ndoa yangu, hii ndoa yangu amenipa Mungu. Niliomba, mimi sijabisha kama uliomba, najua uliomba, naelewa. Lakini nafahamu kwamba hata Yerusalemu Israeli alipewa na Bwana, ila Nebukadneza alitaka kujaribu kuona mkono wa Bwana. Hata mimi najua kuna Nebukadneza wanataka kukupima kwenye hiyo ndoa yako, wanataka kukupima kwenye hiyo kazi yako. Lazima uelewe upako wa kusimamishwa na kutembea kwenye hiyo ndoa kwa damu ya Yesu. Haleluya, haleluya. Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Nisikilize, hatujabisha. Lakini kumbuka, shetani anatafuta namna ya kuweza kukuondolea uhalali. Alichokuwa anakitafuta shetani ni kuondoa uhalali wa Israeli kukaa Yerusalemu, pasipo kujua kwamba Yerusalemu hapakuja kwa bahati mbaya. Nami ninasema kila kilichokuja kwa kusudi la Mungu hakitaondolewa na kusudi la wanadamu, wala hakitaondolewa na kusudi la shetani. Na ndiyo maana Bwana akasema, mimi sikuwapa Yerusalemu kwa bahati mbaya, na kama ikuwa kwa bahati mbaya, haijalishi vita vyake, haijalishi mapambano yake, mtabaki hapo hapo, mtakaa hapo hapo, nitawabariki hapo, nitawalinda hapo. Tunataka kulindwa na Bwana katika Yerusalemu, tunataka kulindwa na Bwana hapo. Wana wa Israeli wamepigika. Mwambie mwenzako wamepigika. Wamepigika mpaka wakasahau kwamba Mungu aliwapa Yerusalemu. Kuna watu wamepigika kwenye ndoa mpaka wamesahau kwamba hiyo ndoa ni kusudi la Mungu. Kuna watu wamepigika kwenye kazi mpaka wamesahau hiyo kazi ni kusudi la Mungu. Kila aliyepigika katika jina la Yesu, Bwana akigeuze hicho kipigo kuwa furaha juu yako. Unaelewa? Unaelewa? Wangapi ni wataalamu wa kususa? Eh? Unaelewa? Wachungaji sema mtaalamu wa kususa. Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe ni mtaalamu wa kususa, kuanzia leo acha kususa. Yaani shetani na kususa ni pete na kidole. Unasikia? Shetani anapenda watu wanaosusa balaa. Unanielewa? Na ndio maana unaona alihakikisha Israeli wanaisusia Yerusalemu. Mwambie mwenzako, shetani alihakikisha Israeli wanasusia Yerusalemu. Hivi mnanielewa nachokiongea? Yaani aliwapa kipigo au aliwatesa nafsi mpaka wakiiona Yerusalemu wanaona kinyaa. Yaani shetani anaweza akahakikisha anakupa kipigo mpaka kazi yako mwenyewe unaionea kichefuchefu. Kila ukifika unasema nakimbizwa na mafisi, sio nakimbizwa na wachawi. Kumbe hamna wachawi wowote. Umeelewa? Nini anachokitafuta? Anajua kabisa Yerusalemu kuna upako ambao Israeli anao mkubwa sana. Nisikilize, Mungu alimwambia Daudi akamwambia, mimi ufalme wako nimeugawanya katika sehemu kwa sababu ya dhambi aliyoifanya nani? Suleiman. Lakini akasema katika kiti cha ufalme hautakosa mtu kwenye hicho kiti. Mnaelewa maana hiyo sentence? Mnaelewa? Maana yake hivi, ije mvua, yaje masika, Israeli haiwezi. Umeelewa vizuri? Hivi mnaelewa ninachokiongea? Mnaelewa ninachokiongea? Ije mvua, yaje masika, kiangazi, Israeli hawezi kuondolewa kwenye nini? Kwa sababu Mungu alifanyeje? Aliapa. Sasa leo hii eti Mungu aliapa kwamba Yerusalemu patakuwa ni penu, akae tu kizembe awaambie ondokeni wapi?
Awambie ondokeni wapi? Hakuna Mungu wa namna hiyo. Mwambie mwenzako hakuna Mungu wa namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Anajua gharama aliyoitumia mpaka kuwaleta pale. Kanisa mmenielewa? Kanisa mmenielewa? Kanisa mmenielewa? Kwa hiyo nilisema mambo manne makubwa. Nikasema kitu cha kwanza tunachokitafuta ni kujua, je, tupo Yerusalemu? Jambo la pili, kujua kwamba je, tumeenda Misri? Jambo la tatu nikasema ni wale ambao hawaelewi wako Misri au wako wapi? Yerusalemu. Nikasema yeye aliyeko Yerusalemu na pana vita, wiki hii lazima tukaombee amani ya ule mji. Anasema utakieni amani mji ule, kwa sababu amani yake ndiyo amani yenu. Lazima tukaitakie Yerusalemu amani kwa jina la Yesu. Lazima tukaitangazie hiyo kazi amani kwa jina la Yesu. Lazima tukaitangazie hiyo ndoa amani kwa jina la Yesu. Lazima tukayatangazie hayo maisha yako amani kwa jina la Yesu. Kuna watu ambao